Ndugu Waislamu, nitakuwa dhalim wa sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iwapo utapita mwezi wa mfungo sita na moja katika darsa zetu sijawahi kuizungumzia japo kidogo historia ya Bwana Mtume Muhammad. Sayyiduna Muhammad, historia yake ni maarufu na kila inapotajwa inazidisha mapenzi kwa wale wenye kumpenda na kumfuata. Yeye ni dua za mitume wawili ambao walikuja katika ulimwengu wakiomba Mwenyezi Mungu mtume huyu atokeze ili kuokoa mwanadamu wa mwisho atakayekuwa anaishi katika mgongo wa ardhi hii. Kwa hiyo vipi alipatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa leo siku hii ya Jumamosi katika msikiti huu, airuni adhanakum, niazimeni masikio yenu ndugu zangu Waislamu, liaqussa lakum, nipate kukuelezeni kisa kidogo, kaifa wulida an-nabiyu wa kaifa wujida an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alipatikana vipi katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao hapo ulikuwa umejaa kiza kabla ya kuja kwake yeye, mpaka kuna watu wakaanza kutafuta dini. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Waraqa ibn Nufal, mwingine anaitwa Uthman ibn al-Huwairith, mwingine anaitwa Ubaidillah ibn Jahsh, mwingine alikuwa anaitwa Zaid ibn Amr. Watu wanne hawa walikaa kitako, wakashauriana, wakasema jamani, hii ibada ya kuabudia masanamu si ya kweli. Kila wakitizama ndugu zao wanaabudia masanamu, wanaulizana, wanasema jamani, hawa hawawezi kuwa miungu, sisi tumewatengeza wenyewe kwa mikono yetu, alafu tunawaabudu vipi? Nabhathu an dinin, hebu jamani, tuitafute dini ya kweli. Waraqa ibn Nawfal katika kutafuta tafuta kwake akapata nuru kidogo ya kwenda kwa Sayyiduna Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, yani katika wanafunzi ambao waliachwa na Sayyidina Isa, ikawa kuna baqiyatul baqiya ya watu wanaoisoma Injili, ambao watu hao bado walikuwa wametamasak na dini ya kweli ambayo ndio mitume wanaitangaza. Waraqa ibn Nawfal akapata mafunzo kidogo katika upande wa Injili, akaona Injili ndiyo inayosema kweli kuhusu habari ya ibada, akatanasar. Ikabidi Waraqa ibn Nawfal awe mnasara, akawa anashikamana na mafunzo ya Injili akiabudia Mungu alokuwa anatangazwa katika Injili. Zaid ibn Amri yeye hakuwa mnasara wala hakuwa Myahudi, akabakia katika hali ya kutafuta dini, asiingie unasarani wala asiingie uyahudini wala asiwe mtu wa kuabudu masanamu kama anavyofanya wengine. Fa'tazala, ikabidi aepuke ibada ya masanamu. Mwingine alikuwa Uthman ibn al-Huwairith, huyu alikwenda zake Rum. Kule Rum akatanasara akawa Mkristo, baadaye akawa ni mwenye kuwekwa katika mahala pazuri na wafalme wa Kirumi. Ubaidillah ibn Jahsh ambaye mke wake baadaye alikuja kuolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Ummu Habiba. Ummu Habiba ni Sayyida Ramla binti Abi Sufyan. Sasa huyu bwana anaitwa Ubaidillah ibn Jahsh au Abdullah ibn Jahsh ni mtu ambaye kwamba alikuwa naye anatafuta dini kabla ya Mtume. Huyu hakuingia katika unasara, kabakia katika hali ile mpaka Uislamu ulipoingia, akaingia katika Uislamu. Na baada ya kuingia katika Uislamu, Waislamu walipohama kwenda zao Syria, Habasha, Ethiopia, naye alikuwa mmoja. Lakini kwa bahati mbaya kule Ethiopia akabadilisha tena dini kutoka katika Uislamu kuja katika Unasara. Alipobadilisha dini, Mke wake Ummu Habiba akakataa kumfuata katika dini ile, akabakia katika dini ya Kiislamu na sharafu yake. Ndio Bwana Mtume akatakadam akamuoa Ummu Habiba kwa kuwa kamkosa mumewe, tena jamaa zake kule ambao ni Abu Sufyan, baba wa mushirikina kabla ya kuslimu, wamempiga vita mtoto wao kwa kuwa ameingia katika Uislamu. Sasa Muislamu aliomuoa leo kamwacha, hana kwa kwenda. Mtume akasema unapo kwa kwenda kwa Sayyidul Alamin Muhammad ibn Abdullah, akamuoa yeye. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vipi alikuja katika ulimwengu huu? Hii nuru hii ilikuja vipi? Kaifa jaa hadha an-nur ila alamina hadha, ilikuja kuja vipi nuru hii? Yani Mtume Muhammad katika ulimwengu huu. Sayyiduna Muhammad kuja kwake kuna mafunzo ndani yake, na kila step ya historia aliyoipiga Mtume ndani yake kuna ibra. Anasema inna kulla khutwatin khataha Rasulullah ibra. Kila step aliyopiga Mtume kuna ibra, kuna mazingatio, kuanzia kumuoa Abdullahi Amina mpaka mwisho wa maisha ya Mtume kuna ibra katika kila step utakayoipiga. Kwa hiyo nikiwa nawahadithia hadithi au historia ya Bwana Mtume, hayo kwamba ni part of entertainment, wala sio taslia, wala sio kwamba tumekosa kazi tunapoteza wakati kidogo, ila maana tunazichukua ibra zile zilizokuwemo katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Antaqilu ila baiti Abdullah ibn Abdul Muttalib, nitaondoka na nyie sasa hivi theory kwenda katika nyumba ya Abdullah ya Abdul Muttalib, baba yake Abdullah. Baadhi ya wanachuoni wa history wanasema Abdullah ambaye ni baba yake Mtume alitaka kuchinjwa, na ilikuwa hivi: Abu Talib Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume alizozana na wenzake katika kuchimba kisima. Wale wenzake wakamtukana, wakamwambia Abdul Muttalib, vipi unatajara kuinua sauti mbele yetu sisi wakati wewe huna mtoto wa kiume hata mmoja? Zamani kama huna mtoto wa kiume we ni mtu duni, na ndio maana walikuwa wakiwapata watoto wa kike wanawazika wakiwa hai. Wanasema watoto wa kike hawana msaada wowote, msaada wao kulia na kupokea tu kutoka kwa waume wao. Mara chumvi hamna, mara sukari hamna, mara hivi hamna. Ye kazi yake kuiba na kulia. Mtu akifa ndo atasaidia kwa kulia sana. Sasa wakimzika akiwa hai, wakisema hana maana yoyote. Uislamu kwa hiyo kaondoa, kusema wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, ataulizwa huyo alokuwa akiuawa kabla ya wakati wake, kwa dhambi gani kauawa. Kwa hiyo wakamwambia Abdul Muttalib, kaifa tatajarra, vipi wewe unaweza kuinua sauti mbele yetu sisi? Sisi tuna watoto wa kiume bwana. Wa innaka la tamlik, wewe humiliki hata mtoto mmoja wa kiume, una sauti ya kusema mbele yetu. Basi likamkera neno lile Abdul Muttalib, akaambia wallahi la in razaqani Allahu asharatan min ar-rijal la adhbahanna wahidan minhum qurbanan lillahi ta'ala, na mimi naeka nadhiri kwa kuwa nyie mmenisuta au mnaniambia maneno ya kunikera au mnanikejeli kwamba mimi sina mtoto wa kiume, Mungu atakaponipa watoto wa kiume 10, basi mmoja wao wa mwisho nitamchinja kwa ajili ya kupeleka hongera na hidaya au bishara au qurbanan kwa Mwenyezi Mungu, kumpa Mungu asante. Mtoto mmoja anamchinja. Kasema maneno mazito, na hapo hana mtoto, labda kama anao watoto wa kike. Sasa Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 na mimi namlipa Mungu kwa kumchinja mmoja. Kumchinja kiumbe sio mchezo. Kwa kuonesha furaha yangu kwamba Mungu amenipa mtoto wa kiume tena si mmoja, 10, mimi mmoja namchinja.
Qurbanan laka, kwa sababu ya kupeleka qurban, udhiya kwa Mwenyezi Mungu na sacrifice. As wa marratil ayyam, siku zikazunguka zikapita. Warazaqahu Allahu bil ashara, Mwenyezi Mungu akampa Abdul Muttalib watoto 10 wa kiume mmoja baada ya mmoja. Sasa imeshafika saatul wafa, saa ya kutekeleza. Si ulitia ahadi wewe kwamba utamchinja mmoja, sasa chinja mmoja. Na kwa kuwa hawa watu walikuwa vile vile wakiamini kwamba kile alichokitolea ahadi lazima akitekeleze, la sivyo kitaleta madhara. Na Qur'an inasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, natekelezeni sana ahadi Waislamu, kwa sababu ahadi mlizoahidi zitaulizwa siku ya Kiyama. Wewe uliahidi hiki umetekeleza, wewe umemwahidi mwenzako umetekeleza hiki. Aufu bil ahdi. Moja katika akhlaq za Kiislamu ni kutekelezeana ahadi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuchukua ahadi zetu na kutekeleza. Abdul Muttalib amepata watoto 10, imebakia kutekeleza ahadi yake. Akachukua watoto wake wote 10 akawatizama, nazarat alhanan, nazarat alabi ila walidihi, lile tizamo la hanan na huruma kuangalia watoto wake. Sasa kati ya hawa watoto 10 nimchinje nani katika hawa? Nilisema wa mwisho nitamchinja, lakini huyu ndo mdogo wao, nimchinje huyu mtoto mdogo huyu kakosa nini nimpeleke nikamchinje? Lakini kwa kuwa nimeahidi nitafanya nini? Mtoto mdogo achinjwe? Akamchukua Abdullah akampeleka mbele ya Kaaba. Al-Kaaba ilikuwepo kabla ya hapo, na wao walikuwa wakiitukuza kabla ya hapo, japo wengine walikuwa wakiiabudu ndivyo sivyo, lakini wakiipa heshima kubwa. Akenda akachukua vile viembe, au kulikuwa kuna vitu vya kupigia kura, wanaita kama kufanya test, kupiga kura. Kimoja kinaandikwa la, kingine kinaandikwa naam, na hivi na hivi. Sasa unapopiga kura katika nafsi yako, la naam, kile kitakachotoka la kinakukataza usifanye, kikitoka naam kinakwambia fanya bwana ulokuwa unataka kulifanya. Sasa anakwenda kupiga kura, ajiulize, je, nimchinje mwanangu kweli mimi au nisimchinje? Akipiga kura ikatoka naam, mchinje mwanao. Sasa ndio kishapiga kura na ukishajibiwa chinje Abdullah, ala akasema haiwezekani. Sasa kama haiwezekani, komboa kura hii. Akachukua ngamia 10 akapeleka, akasema ngamia 10 namkombolea mwanangu, napiga tena kura. Akapiga ya pili ikatoka naam, mchinje Abdullah. Akachukua tena ngamia 10 wakawa 20, akamkomboa. Kapiga tena naam, kila akipiga hakuna moja la, kila inachotoka naam, achinjwe Abdullah, mpaka ngamia wakafika 100. Yule mkuu wa pale akamwambia, bwana, hawa ngamia 100 wanatosha kabisa kusimama katika damu ya mtoto huyu, wachinje ngamia 100 ili mtoto huyu aokoke na kuchinjwa. Ikawa pale sasa kapata salama, kabidi watoto wale wa ngamia 100 wote wachinjwe, Abdullahi awe ataokoka na kuchinjwa. Lakini yote haya hakuna mwenye kujua kwamba huyo Abdullah katika mti wake wa mgongo ndio yupo Muhammad ibn Abdullah. Sasa atachinjwa vipi huyu wakati anambeba nur katika mgongo wake? Kuchinjwa kwake ina maana ndio kumalizika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kila step tunayoipiga katika historia ya Mtume kuna ibra. Kaifa yudhbahu Abdullah wa fi sulbi Abdillah Muhammadun Rasulullah. Atachinjwaje wakati katika mti wake wa mgongo yuko Muhammad ibn Abdullah? Kwa hiyo akachinjwa ngamia 100, katolewa fidia kwa ngamia 100 hao, akaokoka Abdullah na kisu kile. Ndio Mtume anaitwa Zabihu ibn Zabihi kwa sababu ya historia hii. Ukiisoma historia yake, baba zake mpaka kufika kwa Ismail, Bwana Mtume babu yake wa mwisho ni Ismail na Ibrahim, na Ismail naye alitaka kuchinjwa. Ya bunayya inni Ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ismaili akataka kuchinjwa, Mwenyezi Mungu akamleta Jibril na kondoo, kondoo yule akachinjwa mahala pa Ismail akakombolewa. Kwa hiyo mtume naye hapa baba yake anakombolewa na ngamia 100 kama alivyokombolewa Ismail na kondoo kutoka peponi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akajalia kuna silatun baina alqissatain, vinafanana visa viwili hivi. Adhabihu ibnu adhabih, Sayyiduna Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam baba yake alipofika umri wa miaka 25, katika baadhi ya riwayati zilizokuwa sahihi, 25 sanatan zawajahu abuhu bi Amina, baba yake akamchukua akamtafutia mke. Mke mwenyewe alikuwa anaitwa Amina bintu Wahab, moja katika matumbo ya Kikuraishi yalokuwa bora zaidi katika mji wa Makka. Kamwambia, nakuozesha mke huyu sasa hivi na salim amri, kaa na mke wako. Amina akakaa na mumewe kwa masiku ya kuhesabu tu pale nyumbani. Wanahistoria wanasema ma makatha maaha ayaman, ma makatha maaha sininan wala shuhuran. Abdullah hakukaa na mkewe miaka au miezi, inama makatha maaha ayaman, kaishi na mkewe kwa muda wa siku za kuhesabika tu. Mara watu wakanadiana, jamani, msafara wetu unakwenda Syria kwa ajili ya biashara, wanaotaka kujitokeza wajitokeze. Watu wakatoka, kila mmoja rasilimali yake, wakaanza safari ya Syria. Miongoni mwa watu waliosafiri alikuwemo Abdullah ibn Abdul Muttalib. Akasafiri pamoja na msafara ule mpaka Syria kwenda kutafuta na kununua na kuuza. Watu sasa wakarudi, lakini kurudi hajafika Makka, akaanza kuumwa alipopitia kuwatizama wajomba zake. Akaumwa na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipokuwa manake ugonjwa umemzidia pale pale, roho yake ikatoka na akafa, na wale wenzake wakamzika pale pale, wakarudi tu nyumbani na habari kwamba Abdullahi kisha kufa na tumeshamstiri. Huku Amina anamsubiri mumewe. Uyatima ukamwanza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa, ameishi naye kwa siku zile chache za kuishi naye tu, lakini ndani ya tumbo lake Bibi Amina ilikuwa kishaanza kuhisi, na yeye anamsubiri kwa hamu mume wake, anataka kuja kumpa habari njema, anataka kumwambia zauji, inna fi batni janinan yataharrak. Namsikia mtoto sasa anaanza kutaharak, movement ya mtoto akiwa ndani ya tumbo mama anahisi. Sasa anataka kuja kumpa habari njema mumewe, anakuja kuambiwa habari za kifo chake. Ibra. Kina mama wanatakikana kutizama alivyolelewa na kukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzaliwa, wapate kuangalia kama kuna mitihani inawapata, kuna misukosuko ya maisha. Misukosuko sio dalili kwamba Mungu anakuchukia. Unaweza kupata misukosuko, kumbe Mungu ndo kakuchagua. Bibi Amina mume wake anazikwa chini ya ardhi kabla ya mtoto kutoka katika matumbo ya mamake kuja angalau kukamatwa na babake akamweka katika kifua chake. Mtihani mkubwa. Anakuja kuambiwa kwamba bwana we mumeo kishakufa na kishamzika na tayari kila kitu tulichokuwa nacho ndo hiki chake yamekwisha. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujil mushayyada, popote kifo kinafika, popote kifo kinafika. Basi alipoambiwa habari ile hakuwa na lengine isipokuwa subra, akasubiri mpaka ikafika miezi ya kumzaa mtoto wake. Ikawa sasa lazima Muhammad ibn Abdullah atoke katika tumbo la mamake. Alizaliwa wakati watu wanajiandaa kuja kuuvamia mji wa Makka kuivunja Al-Kaaba.
Mfalme alipoona kwamba wapo baadhi ya mabedui walioingia katika nyumba ya ibada kule Yemen na kuichafua, akasema maadamu wao wana nyumba yao kule Makka, na mimi nakwenda kulipiza kisasi kwa kuivunja. Akaandaa jeshi linaongozwa na ndovu, wakaamua kuja kuingia Makka kuivunja Al-Kaaba. Walipoingia tu wakapeleka habari kwa Abdul Muttalib, wakaambia Abdul Muttalib, sisi tumekuja na tumejiandaa, tuna jeshi kubwa, kama nyie hamjajiandaa jiandaeni. Abdul Muttalib akasema mmejiandaa na nini? Kwa kama nikuja kuivunja nyumba si yetu, hii nyumba ina mwenyewe. Kwa hiyo kama ataiacha ivunjwe, shauri yake, sisi tunakupisheni, ingieni mvunje. Ngamia sasa mimi nachukua ngamia wenu wote. Akasema la, ngamia usichukue. Amma al-ibilu fahiya li, ngamia ni wangu mimi. Wa amma al-baitu falahu rabbun yahmi, hii nyumba ina mwenyewe, kama ataihami kama ataiacha atajua mwenyewe mwenye nyumba. Mimi nipe ngamia wangu niondoke. Akapewa ngamia wake akaondoka Abdul Muttalib, na wote wakaacha nafasi. Mkubwa mfalme anataka kuingia kuivunja Al-Kaaba, akaingia mpaka Makka. Lakini alipoambiwa kwamba tayari sasa kaivunja Al-Kaaba, ndovu akioneshwa njia ya direction ya Al-Kaaba anazunguka, anarudi huko huko nyuma alikotoka. Abraha anamchukua tena anampeleka, akimuonesha njia ya Al-Kaaba, ndovu anazunguka, hataki kuelekea kule. Kishaona alama ya hatari imewashwa, wanyama wanajua, lakini binadamu hajui haya, anamlazimisha kumpeleka. Ndovu anazunguka anarudi. Akaamua kushuka katika ndovu na kwenda kwa miguu, kwenda kuivunja kwa mikono yake Al-Kaaba. Kamwachilia mbali ndovu yule. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu alipotoa amri kwa wanyama, kwa ndege, ndege dhaifu kuja kuanza kumimina. Ilikuwa ni ami wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ilikuwa ni kiko Air Force kutoka katika min qibali al-haqi Subhanahu wa Ta'ala. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijil ma hiya an-natija faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wakawa nabeba mawe katika miguu yao ndege wale, jiwe moja moja tu wanaangusha. Kila jiwe likianguka katika utosi linatoka mpaka chini, huku binadamu anaanguka mpaka anakuwa kama majani yaliyotafunwa na mnyama, kitu kilichosagwa kabisa. Kwa sababu ya nini? Kijiwe kidogo tu kile kilichotoka katika Jahannam. Ikraman, haya yote yanafanyika kwa sababu kule anazaliwa Nur Muhammad ibn Abdullah. Ikraman limiladi nabii sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kutukuza mazazi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi wa fi lailatin safat samauha, Waislamu katika usiku uliokuwa bardi, usiku mtulivu, waraqa mauha, na maji yake yakawa tamu, wataba hawauha, na hewa yake ikawa safi, wasakana tairuha, na wale wa ndege wanaoruka huku na huku wakatulizana usiku huo. Ndio usiku ambao wulida alhuda, alizaliwa uongofu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akazaliwa Mtume, mama yake Amina bintu Wahbi anajua kwamba mtoto wangu akishuka tu katika tumbo hili, kutoka katika tumbo hili, la yajidu lahu aban, hapati baba yadhumuhu baina dhira'aihi dhammat alhanan, baba atakayempokea angalau amtembeze tembeze na yeye aone kwamba na mimi sasa nishapata mtoto. Na baba anafurahi anapopata mtoto hasa wa kiume, anayajua haya yote, lakini atafanya nini? Na kishaipiga hatua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishaandika hatua ile ipigwe. Ilikuwa ni mwezi wa mfungo sita kama huu tunaoishi, tarehe 12 na vile vile tarehe 20 mwezi wa Aprili mwaka 571 katika miaka tunayohesabu ya kizungu. Kwa hiyo Mtume sala salam kutoka kuzaliwa kwake 571 mpaka leo 2003. Mwezi wa Aprili tarehe 20 Sayyidina Muhammad anashuka na dunia nzima inapata nuru kwa sababu ya kuja kwake yeye. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana da'watu Ibrahima wa busharatu Isa, mimi ni ile dua aloiomba Ibrahim na mimi ndo ile bishara aloibashiria Mtume Isa. Isa aliwaambia Wakristo na Manasara walikuwa pamoja wakati huo, Masihiyin, kawaambia wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, mimi nakubashirieni kwamba atakuja mtume baada yangu mimi kuondoka, jina lake anaitwa Ahmad, yani Muhammad. Lakini falamma jaahu, alipo Mwenyezi Mungu alipomleta mtume, falamma jaahum bilbayinat, akaja na alama za wazi kwamba ndiye Muhammad. Wale wote wakaanza kusema hadha sihrun mubin, huu ni uongo, ni uchawi uliokuwa wazi kabisa, huyu siye. Wakaanza kuwa katika upande mwingine, wakati waliahidi kwamba akija mtume tutamfuata. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa, na baada ya kuzaliwa tu mama yake akapeleka salamu kwa babu yake Abdul Muttalib. Njoo Abdul Muttalib, nimepata mtoto wa kiume. Wewe ndo babu sasa, baba kishakufa. Baba kafa, mtoto ana mama ana mimba miezi mitatu au miwili. Kwa hiyo njoo mchukue mtoto na uangalie mtoto huyu utafanya nini baada ya kumchukua. Abdul Muttalib alipofika tu akambeba mtoto wake akazunguka naye katika Kaaba Sharifa. Vile vile ikawa anaonekana mwenye furaha mno. Abdul Muttalib akamchukua Muhammad, na kabla hajamuita Muhammad akawa anampeleka katika Kaaba kuonesha adhama. Baadaye ndo akamchagulia jina hili akamwita Muhammad. Na Muhammad ilikuwa ni jina ambalo kwamba la pekee kabisa, hawajawahi kuitana. Ukisoma historia kabla ya mtume hakuna mtu alikuwa anaitwa Muhammad. Ilikuwa anaitana majina ya kiajabu ajabu. Anaitwa huyu Jabala, yani Jabali, mwingine anaitwa Murra, Murra maana kiuchungu, vita, Hablu, wengine wakiitwa Kamba, Kisigino, Kaab, yani majina. Wakati huo mtume akidhihiri, Abdul Muttalib akasema huyu ataitwa Muhammad. Wakamuuliza, wewe Abu Abdul Muttalib, umelitoa wapi jina hili? Sisi tumezoea kuitana majina haya, wewe unamuita Muhammad, hili silo katika majina yetu, mtafutie moja katika majina yetu. La, akasema samaituhu Muhammadan liyahmadahu ahlu samawati wal ard, mimi nimemwita Muhammad ili apate kuhimidiwa na viumbe vilivyokuwa mbinguni na ardhini. Wote watamhimidi, watamsifu huyu. Viumbe wa mbinguni na ardhini wote watatoa heshima zao kwa huyu. Ndio maana nimemwita Muhammad, muhimidiwa, msifiwa. Kwa hiyo mtume vitendo vyake vyema, mambo yake mazuri, kila atakalolifanya mtu atalipenda na kulishukuru. Kwa hiyo kwa wingi wa shukrani atakazotoa, ndio maana ya Muhammad. Samaituhu Muhammadan liyuhmad baina as-samai wal ard, apate kuhimidiwa baina ya mbingu na ardhi. Simwiti mimi Kaabi wala Jabala wala Murra wala Habl wala Abdul Uzza, hapana, huyu ni Muhammad. Akawa ni mwenye kumchukua na kumpeleka kwa mama yake. Baada ya pale, Abu Lahab na yeye akasikia kwamba ibnu akhihi kazaliwa, mwana wa ndugu yake, akamtuma Thuwaiba al-Aslamia, akamwambia idhhabi fa anti hurra, Thuwaiba, nenda kamtumikie, we uko huru leo, si mtumwa tena. Kitendo cha mwanzo kabisa, ishara ya kwamba huyu bwana anayekuja katika ulimwengu, sayajalu min alabidi sada, atafanya wote watumwa ni waungwana. Kuja kwake tu watumwa wanaachwa huri. Kitendo cha kuonyesha kwamba huyu atakuja kuwaacha huri watumwa. Hakuna utumwa katika Uislamu.
Kwa hiyo jaa Muhammadun liyuharrira al-abid, Muhammad anakuja kuacha huri watumwa. Mtumwa wa mwanzo anaachwa kwa sababu ya kuzaliwa kwake Bibi Thuwaiba, Thuwaiba al-Aslamia. Abu Lahab tena, angalia, adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni ami yake, sababu katika wazazi, katika watoto wa Abdul Muttalib ni Hamza na Abbas na Abu Talib na Abdul Uzza ambaye ni Abu Lahab. Sasa Mtume na Abu Lahab ni mtu na baba yake, yani ni ami yake tu. Sasa amezaliwa mtoto, hajui mtoto huyu atakuwa vipi. Hebu niambie, kama Mungu kaeka wazi, mtu anaweza kuona baada ya miaka 25 au 30 au 40 kutakuwa nini? Maisha wallahi yasingekuwa na nidhamu, kwa sababu Abu Lahab angejua ndo huyu huyu ambaye itashuka sura tabbat yada abi lahabin wa tab, ni adhibu mimi, ndo huyu huyu ambaye atafanya mpaka mimi niwe sasa sina raha katika ulimwengu. Angempeleka mtu akamwashauri mtumwa akamwambia nenda kamtumikie. La, law alima Abu Lahab la dhabahahu ala hin, angejua tu kwamba ndo huyu angekwenda akamchinja pale pale, kwa sababu ni kitoto kidogo wakati ule. Angekwenda akatafuta njia yoyote ya kummaliza, lakini hana habari huyu ni nani. Ikabidi amchukue mtumwa amwache huru, amwambie nenda kamshughulikie mtoto wa ndugu yangu. Akenda Thuwaiba al-Aslamia akamtumikia na akaachwa huru, ikawa sasa ni kama mfanyikazi kwa Bibi Amina kwa ajili ya kumtumikia Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ilikuwa kuna ada katika watu wa Maka. Ada yenyewe mtoto akizaliwa pale anachukuliwa anakwenda kulelewa katika mashambani na vijijini. Sababu mbili za kufanya hivyo. Sababu moja ilikuwa anaepushwa na maradhi yanayoenea pale mjini. Sababu ya pili, vijijini watu walikuwa wanajua lugha ya Kiarabu fasaha kuliko watu wa mjini, na mjini ndiko kunakoharibika lugha. Hawa vijana wetu wa mjini wanaharibu Kiswahili. Mwanamke siku hizi anaitwa bomba. Nani kasema mwanamke anaitwa bomba? Na vitu kama hivi ndivyo vinakuja mpaka vinashinda, mpaka mamake mtu atamuita bomba. Na hali kama hii inaonekana miji miji, kuna mambo mengi ambayo yanaharibu thakafa na culture yenyewe. Kwa hiyo Mtume saa salam ikabidi na yeye awe ni mmoja katika watu watakaochukuliwa kutoka Maka kwenda vijijini kwenda kukuzwa kule. Sasa Maka ilikuwa kuna system, wanatoka watu vijijini huko asubuhi, kila kukicha kuna msimu maalum watu wanakuja zao Maka kutafuta watoto wa kwenda kuwalea, na sio bure. Mtu akimchukua mtoto anapatana na mwenye mtoto, mimi bwana nitakulipa kiasi fulani, we mchukue mtoto wangu naenda naye kule awe kama mtoto wako. Angalia hali ilivyokuwa. Basi Mtume saa salam alipozaliwa, tabaan mwenyewe kazaliwa yatima, hana baba, baba kishakufa, na hali ya kwao milango yao mafukara. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hali ya kuwekwa kusubiri wale watakaokuja kutafuta watoto, kila anayepita anauliza huyu ni mtoto wa nani? Wanaambiwa huyu babake kishakufa, kafa kabla hajazaliwa, wanamwacha. Kwa sababu walikuja wengi na Halima Saadia, Thuwaiba Halima Saadia ambaye na yeye alitoka shamba na mumewe. Tena siku hizo wanaelezea, wanasema wallahi, tulipotoka katika kijiji chetu watu wanachukua vile vipando vyao vilivyokuwa vina mbio haraka kama farasi au ngamia waliokuwa wako healthy kwa ajili ya kuja haraka kuwahi katika mji, ili watoto wale wa kitajiri tajiri wote mtu awapatie mwanzo mwanzo. Kwa hiyo kama we una punda ambaye hendi mbio, ole wako, ukifika utabakishiwa wale maskini maskini ndio waliobakia. Kwa hiyo wale mashambani wakawa wanatoka alfajiri na mapema na vyombo vile vinavyokwenda speed kali. Sasa maskini Halima Saadia anasema mimi na mume wangu tulikuwa tunapunda na punda mwenyewe kamaliza miezi miwili anaharisha na hali yake midhoofu na hana mwendo, kila watu wanapita wanatupita, hao wanakwenda. Mtu ametoka huko kabla ya nusu saa, sisi anatupita njiani.
Anasema watu wakawa wanatukejeli, hiyo mtafika saa ngapi hali hii? Mnaambia mume wangu subiri, wewe twende, Mungu anaweza kuleta heri yake. Allahu akbar. Basi watu wakafika Makka, Bi Halima hajafika. Watu wakaanza kutafuta mtoto wa nani huyu, akaambia huyu mtoto fulani, babake ana hiki ana hiki ana hiki. Kwa hiyo watu wanapata wale waliokuwa kidogo wanajiweza, ili mtu apate kuangalia maisha yake. Muhammad ibn Abdullah babake kafa, wanamwacha. Hakuchukuliwa mtume, kaachwa pale. Sasa kama babake kafa, mimi nitalipwa na nani? Nani atanipa mshahara? Mama ndo atanipa mshahara mie? Mama mwenyewe hali yake taabani. Kwa hiyo mtume akaachiliwa mbali. Bi Halima alipofika akaona watoto wote wa kitajiri wameshachukuliwa, lakini yeye ndo last kaingia pale, kamuona Muhammad yuko pale, akaambiwa na mume, mchukue hivyo hivyo, pengine Mungu atatuletea kheri. Na kana kwamba alikuwa anaona mbali, wakamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomchukua tu sasa, wakati wa kurudi, bishara ikaanza kuonekana. Yule yule punda alokuwa anapitwa akawa anaongoza wakati wa kurudi. Allahu akbar. Watu wakashangaa, wakasema jamani, angalieni kipunda cha Halima, tumekipita kinajikokota, sasa hivi yeye ndo anaongoza. Wamembeba mtoto wao na punda ndo anaongoza, kuonesha kwamba kuna mambo pale, na mambo yenyewe ni Muhammad ibn Abdullah. Wakamchukua mpaka nyumbani, wanasema tumeondoka katika kijiji chetu, kuna ukame na miti imekufa kabisa, haina matunda, mbuzi ikawa mtu anakaribia kumtoa damu mbuzi wake au ngamia wake, maziwa hatoki. Lakini siku tulipofika na Muhammad, tukigusa maziwa ya ngamia tunaona yamejaa, mbuzi wamejaa, kila kitu tunakiona kimekuwa na neema. Wakaanza kukaa kitako usiku, wakaulizana, lakini hii hali si ya kawaida. Akasema huyu mtoto tulilomchukua itakuwa na mambo mengine ambayo sio ya kawaida. Wakaishi na Bwana Mtume kwa muda wa miaka 4, akawa ananyonyeshwa kule kwa sababu ya kuepushwa na maradhi na vile vile kupata labaka na fasaha ya lugha ya Kiarabu. Naam, ilibidi amrudishe kwa mamake baada ya muda, kwa sababu kilitokea katika siku kule, ilitokea ile haditha tushaq. Mtume alifanyiwa operation ya mwanzo katika kupasuliwa moyoni, akatolewa. Ilitokea wakati ambapo alikuwa akicheza na watoto wa Halima, Jibril alikuja na mwenzake malaika, wakawa kama watu, wakamchukua wakampasua Mtume, wakautoa moyo ule, wakausafisha, wakaurudisha ndani, kisha baadaye wakaondoka. Sasa mtoto katika watoto walikuwa wakicheza na Mtume alishuhudia watu wawili wale wanapompasua Mtume. Akaenda akampa habari mama, akamwambia mama, wamekuja watu wawili wamemchana ndugu yangu kifuani, kisha wameondoka. Akaogopa Halima, akaona asije akanifia mtoto huyu mikononi mwangu, akamrejesha Maka. Alhasil, katika muda wa kulelewa Mtume na Bibi Halima na kunyonyeshwa, alikaa kule kwa muda wa miaka 4, Bi Halima akiwa na mabadiliko makubwa katika life yake, pamoja na ufukara alokuwa nao, lakini alipomchukua Mtume tu hali ikabadilika. Akamrudisha kwa mama yake Sayyida Amina bintu Wahbi. Bibi Amina alikuwa ana kawaida ya kila mwaka kwenda kuzuru kaburi la mume wake, yani Abdullah. Kwa hiyo ikafika kila mwaka anakwenda yeye na mkwe wake ambaye ni Abdul Muttalib, anakwenda pamoja naye kulizuru kaburi ambalo lilikuwa Madina huko mbele kidogo, wanakwenda kulizuru kisha anarudi zake Maka. Ikawa ndo system ya maisha yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku aliporudishwa kutoka kwa Halima tu Saadia kuja kwa mamake, akamchukua mamake siku moja, wakaenda zake pamoja kulizuru kaburi la baba yake. Hapo alikuwa ameshafika umri wa miaka 6. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda kuzuru kaburi la baba pamoja na mama. Amekwenda na mamake, akarudi bila ya mamake. Kwa hiyo mama naye akapata maradhi, akafa kule kule na akazikwa katika kijiji cha Abwa.